Ũrĩa wĩka ngoro aku
Mahingũragĩria hitho makumenye.
Ciao ciothe nacio nĩ ndathime.
Roho Mtakatifu, fanya makao, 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 mwambie Roho Mtakatifu, fanya makao moyoni. Wakati wa neno, Roho Mtakatifu, fanya makao, mwambie makao, makao, makao. Roho Mtakatifu, fanya makao. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Baba, ninaomba ukatutakaze, takasa anga ya wakati huu, na kushukuru kwa kutuleta pamoja Mfalme. Nena nasi Yesu, Roho Mtakatifu nakualika, Baba wa mbinguni nakualika, unene nasi, tufunulie yaliyo sirini. Naomba Kristo ukanipake mafuta mapya, ukaweke maneno kwa kinywa changu na my spirit, ili nikanene kulingana na mapenzi yako Mfalme. Tusaidie kuelewa na tusaidie kutenda maandiko, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen. Amen. Naomba tuketi. Nimeokoka alasiri njema. Kristo amelinda moyo wangu, niko na furaha nikihubiri ama nikinena neno la Mungu siku ya leo. Tungali kwa message yetu yenye ni obstacles of faith. Obstacles of faith. Tumeona mengi tangu tuanze kusoma obstacles of faith kana irigĩrĩria cia wĩtĩkio, na tumekaa tukirundia tu yale maandiko yenye tunajua. Na one time niliuliza Keti ni kwa nini wanarudia lesson. Keti akaniambia akiona watoto hawajaelewa anarudia lesson mara kwa mara mpaka atakapoona wameelewa. Kwa hivyo ukiona Jehova akiweka in my spirit kama hii nilisikia nikiwa nimelala na nasikia enda usome, enda uhubiri haya maandiko. Kwanza nilikuwa nasikia na nikaambiwa ni gani. Kwa hivyo ni yale yale tu tutarudia, kumaanisha hata wakati tulihubiriwa hatukuweza kushika haya maandiko, na ndio maana tutayarudia. That is in Genesis 2 mpaka 3. Genesis 2 mpaka 3. Nitasema ni wapi? That is chapters 2 and 3, murango wa 3 na wa 2. Nitasema ni wapi. John 10:10 tunajua. Kisha nitapitia, ikiwa nitapata time nitaenda kwa 1 Samuel 10 7 to 8, 13 1 to 14, 15 1 to 23 ikiwa nitapata time. Ninawakaribisha nyinyi nyote msikie mkiwa huru. Ninawapenda na ninajua Yesu anawapenda. Nitarudi nyuma kidogo zenye tumekuwa tukisoma about obstacles, nimekuwa nikirudia what is faith, but leo nikahimizwa nirudi nyuma kidogo niwakumbushe venye tulisoma last Sunday, na juu ni continuation ya hii. Tuliona mambo ya Moses, kukombolewa kwa.
Kwa wana wa Israeli na wakaongozwa na Moses ama Musa pamoja na Aaron, na tulifunzwa na Musa mwenyewe, akatufunza ya kwamba wakati aliambiwa anenee jiwe ama mwamba, hakuinenea kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya presha ya watu, kwa sababu ya vile walikuwa wamemuumiza moyo. Kila mara ni kuteta, kila mara ni kumteteza. Sasa akawa na hasira mingi, badala ya kuinenea, na Mungu alikuwa anataka kujitukuza kwa kupitia kwa kunenea, aliigonga mara mbili, ikatoka maji, ni sawa. Lakini Mungu akamwambia wakiwa na Aaron ndugu yake, juu hamukunitukuza, juu hamukuombee, juu hamukuombee, juu hamukutii maagizo yangu, nanyi uongozi wenu umefika mwisho na hamutafikisha watu wangu mpaka kwenye niliwaahidi. Na ikawa hivyo. Tuliona mwishowe pale ndio toromo ya mwisho kabisa, akipelekwa juu ya mlima akaambiwa, unaona sasa Moses, Aaron alikuwa ameenda kitambo, Moses akapelekwa juu ya mlima, akaambiwa na ndiko kule, unaona kule utajionea, lakini hautakanyanga kule. Kule ni kwenye nilikuwa nimekuahidi, lakini juu ya disobedient, juu haukutii maagizo yangu, hautafika kule, lakini ndiko kule. So tukafunzwa mengi na ikawa ni challenge kwangu, na tukaambia Jehova tupe neema kwa wale ambao wanakasirikanga ovyo ovyo, ujinga ujinga, wachunge ya kwamba Jehova anaweza kuahidi kitu ama wape na achukue. Maana tulisikia yeye ni anakuwa na wivu, akiona umeanza kuenda nje ya mapenzi yake anaichukua. Kupewa si issue. Usiringe maana umepewa, maana unaweza kupewa. Jehova mwenyewe aone hatua zako zinaenda kinyume na yeye, aichukue. Maana twaiguire nĩ Ngai wĩ ũiru. Kwa sababu kuna shida mingi kama ya watu kusahau, wengine hawakuweko, wengine kupuuza, wengine hata wajui mambo ya kenye tunasoma saa hii. Shida kama hizo ndizo zinatuleta pamoja, turudie mambo ya Adamu na Eve, turudie mambo ya Sauli, na tutaenda moja kwa moja sasa. Tuende moja kwa moja kwa Genesis 2:7 and 9. Genesis ni kiambĩrĩria, ni ibuku rĩa kĩambĩrĩria, sorry nilikuwa nimesahau. Igĩrĩ aingĩ aitũ nĩ marĩũĩ. Genesis ni ibuku rĩa kĩambĩrĩria 7 2 7 and 9.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa pili 7 na 9. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. 9. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Na
Sijui kama umesoma 8.
Hapana, nimeruka.
7 to 9.
7. Kitabu cha Mwanzo 2 7 mpaka 8 mpaka 9. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
20 15 to 18.
15 mpaka 18. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Nataka kudemonstrate ili tuweze kuelewa. Although sina matunda, nitademonstrate na njia ingine. Naomba nipewe hizi viti kama zenye hazijakaliwa 5. Wewe unasikia kuleta leta. Na Ruben alete ile yenye nakalia pale. Niletewe hapa ili tuweze kuelewa leo, ili tusishinde tuweke sako. Uweke hapa katikati Ruben, hiyo ingine. Aha. Iweke hapo katikati. Thank you. Vushi kidogo venye watu wanaweza kukalia. Kidogo tu. Ni hivyo, ni hiyo iko mbali. Sisi sote tunajua mambo ya shamba la Eden. Nitamwita Munene akuje na bibi yake. Leo sitatumia Ruben, wacha nitumie wengine. Munene na bibi yake wakuje na mke wake, that is pale. Kalieni hizo viti. Munene na mke wake. Hope kila mmoja wetu anatuona tukiwa hapa. Mimi si Mungu, lakini tuasimu hivyo. Mimi naitwa Sicily Wangari, mama yake Ruben, Mercy and Miriam. Tuseme sasa tutaangalia mfano ya hizi viti na kulingana na venye tunaona. Baba Muthoni, kuna tofauti yoyote unaona kwa hizi viti? Nini hiyo? Si microphone iko pale. Naongea na wewe tafadhali. Ni nini unaona Baba Muthoni? Karibia hapa tu karibu. Unaona nini hapa kwenye tuko? Kwani imefungwa? Ama ni wewe? Ni wewe tu. Lazima iwe ni wewe. Na utakaa hapo sasa. Sasa utakaa hapo, nitaendelea na wewe. Thank you.
Kiti moja ni kubwa kuliko zile zingine. Ni kubwa kuliko zile zingine. Na rangi pia iko tofauti na iko katikati ya zile zingine.
Sawa, ni hivyo. Sasa ni the same sasa. Kenye tumesoma saa hii ni the same na kenye tunaona. Ni vyenye hizi ni viti na ili ilikuwa ni shamba na matunda na miti. So mimi ni ili tuweze kuelewa, ninafunza na kenye tunaona. Si hatuna mahali tunaweza kuenda kwa shamba ni waonyeshe ni hapa, ni kama hivi sasa. Naambiwa wewe Adam na mke wako, viti hizi zingine zote mnaweza kukalia, lakini msikalie gani? Simple, ni hivyo tu. Wewe Adam na mke wako, hizi viti zingine zote mnaweza kukalia, mnaweza kuwa mnalinda huku huku kwa madhabahu. Hiyo ni kazi yenu. Mnakula kenye mnapata kama pesa, mnachukua kenye mnapata, mnachukua, mnatumia, lakini usikalie nini? Hivyo tu, simple as that. Na hivyo sasa ni maagizo, walipewa instructions kama merirwo atiriri ati munene na mutumia wake no mekarire iti ici cingi, no matigekarire ona gitirakioneka ni kia mwanya, si ni kweli? Ehe. Na ikawa hivyo sasa. Ehe. Tunaendelea kukaa hapo na Baba Muthoni, usirundi rundizia Kate microphone na ukae hapo Baba Muthoni, utasikia ukiwa hapo leo.
Ni nini ilitokea? Kila mmoja wao sasa amesikia. Nakumbuka Baba Muthoni alikuwa wapi? Baba Muthoni utaniruhusu ni mfano, sawa sawa? Ni mfano kaidile. Twende kwa chapter 3. Sasa wameelewa na wanajua. Wanaelewa? Eh? Wanaelewa na wanajua. Chapter 3 tutasoma kidogo ili tuende kwa maandiko. Hii ni maandiko yenye tunajua. Nafunza obstacle yenye ninafunza leo ni disobedient. Kurema. Kurema. Wakati niliangalia kwa dictionary what is disobedient, ni refusal to obey. Oguo tu kwaga gwika atia? Kwathi ni kurega kwanza, ni kurega. Kurega kwathika, refusal to obey. Unajua sasa Agia ana nini hivi juu anajua kwenye tunaenda kwake. Wacha tubadilishane kidogo juu ya kuja upande huu na yeye Agia kuja upande huu mwingine nigetha akorangwe nebenya. Twende chapter 3. Kila mmoja wao sasa ameagizwa na anajua mashauri ya huku Eden. Kwa hii yao ya God's vision, mashauri ni gani? Ite ikuo no ndugekarire kiriko. Simple as that. Ni uguo. Twende chapter 3 kidogo tu ili tuweze kwa hiyo tuende kwa Samuel.
Mwanzo mlango wa 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu.
Nani? Sikumsikia.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema, msiale wala msiyaguze, msije mkafa.
Thank you. Naendelea.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo, mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wako uchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Kwanza tufikishe pale. Sasa tuseme Baba Muthoni ndiye nyoka. Katika shamba la Eden kulikuwa na wanyama wengine na ni wengi, na walikuwa wamepewa authority over all the animals. Tuseme Baba Muthoni ndiye nyoka. Endelea sasa, chukua microphone uendelee. Wewe ni mwelevu. Najua wewe ni mtu ambaye amesoma. Pindua hiyo sasa, tuende kwa hii yenye inaonekana na uende kwa Agi haraka haraka. Tumesema ya kwamba sasa hatutatumia matunda, tunatumia viti. Twende tuele. Embu angalia venye watu watakuona hivi. Ehe, twende kwenye unaongea na yeye, unaongea na yeye.
Ati Mungu amesema hizi viti unaweza kukalia, lakini hii usikalie.
Kwanza tumpigie makofi. Thank you. Juu tuna demonstrate na viti. Ni kama hivyo tu exactly. Ehe, tuendelee tena. Enda karibu na yeye.
Unajua kwa nini alimwambia namna hiyo?
Ehe, mpelekele microphone.
Alituambia tusikalie hii kiti juu ni takatifu.
Yeah.
Tunaweza kaa huku kwa hizi viti vingine, lakini hii kiti tusikalie.
Unajua mkikalia hii kiti
Chunga usianguke.
Mtakuwa werevu sana na mtajua mema na mabaya.
Mpatie microphone.
Alituambia tukae kila mahali lakini hii kiti tusikalie.
Ni vile hamjui, hebu jaribu kukalia uone.
Kuna uhakika nitapata?
Hakika niko naye, hebu jaribu kukalia.
Basi ikawa hivyo, rudi sasa ni hivyo. After kukalia ikawa aje? Babu, hii ni kitu ya kufikiria. Sasa after kukalia na walikuwa wamekanywa, ikawa aje?
Munene, kuja ukalie hii, nimekuja na hii kiti ukalie, nimekalia na Mungu alikuwa amesema tusikalie, nikaambiwa ni takatifu. Amka ukuje tukalie. Lakini si nimeambiwa ni takatifu. Kuja ukalie, mimi nishakalia, nimeambiwa na sata na nyoka nikalie juu ni takatifu, ndio maana Mungu alikuwa anatukataza. Hapana, kuja ukalie, hata mimi nimekalia, ni takatifu. Amka, amka, amka ukalie. Amka ukalie.
Tuwapigie makofi. Kutoka hapo kuisha. Tukiwa hapo sasa, enda na microphone. Usiende nyinyi, msiende sasa. Mambo ya nyoka karibu tu, karibu. Kutoka hapo nimalize sasa. Kutoka hapo ni nini ilitendeka Kate? Twende. Ruben haraka. Ruben ndiye huyo. Ruben anaitwa Mungu. Kutoka hapo ikawa aje? Na ukumbuke tuna demonstrate na viti kindly, usiende nje ya contact. Ehe, ikawa aje? Tusomewe ili tuende kwa Mungu. Na unainjileta hapa. Usiende ukiona picha hii ni wewe na mimi. Ehe. Kumbe walikuwa uchi. Kumbia masi uwapatie shuka wajifunge. Wao wawili kuna shuka mbili ziko pale, hiyo ya red na hiyo ingine. Na usipeane yangu ya green na ya red. Ye usikie kuna mashauri, usipeane yangu. Ehe. Wakagundua nini? Wakagundua nini? Ehe, wakagundua wako uchi.
Majani ya mti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nasikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi niko uchi, nikajificha.
Thank you. Tuko pale sasa. Nimechukua haraka. Mungu ndiye huyo. Nyoka si ati ameenda mbali, ako tu, ako within. Ako within na amejua hiyo game sort. Ehe. Sasa Mungu akaanza kutembea. Tuendelee.
Munene. Munene.
Yes.
Munene.
Niko hapa.
Kwa nini uko wapi? Munene, uko wapi?
Niko hapa. Nimejificha.
Kwa nini unajificha?
Jiko niko uchi.
Kwa nini amekwambia uko uchi?
Kwa maana nilidanganya Agi. Agi alinidanganya akaniambia mti yenye iko katikati tukule matunda, na Mungu alikuwa alisema tusikule hiyo matunda.
Munene, nilikukanya. Nilikukanya usikalie hii kiti.
Sio mimi, sio mimi, ni Agnes.
Ni nani?
Ni Agnes.
Agnes. Agnes.
Ndio.
Kwa nini ulikalia kiti?
Nyoka ndiye alinidanganya nikikalia nitakuwa mtakatifu kama wewe.
Wewe mtakatifu kama mimi?
Ndio.
Agnes.
Ndio.
Kutoka leo.
Tusikie sasa. Tusikie vile waliambiwa wote, the three of them. Mungu endelea. Unajua story, sisi sote tunajua story. Nilikuwa nataka ni demonstrate ingie ndani. Sasa wako wote.
Agnes, unasema nani alikwambia? Akakwambia nini?
Mungu anatumia hiyo language, sauti kubwa.
Akakwambia nini? Nyoka. Kwa nini ulidanganya Agnes?
Unampatia microphone.
Ganyika.
We nyoka, umenisumbua miaka mingi, na kwa sababu ulikuwa na miguu, sasa hautaweza kuendeleza biashara zako tena. Utakuwa unahangaika, utakuwa maadui au utakuwa na macustomers. Nyoka wewe.
Kwani nyoka anaongea?
Nawe Agnes, utakuwa unahangaika kila mahali mkiwa na munene, hakuna kitu mtakuwa mnaona kirohoni, kila mtakuwa hamuoni kitu. We Agnes, before upate baraka utakuwa unang'ang'ana kila mahali. Tokeni kwangu.
Naye huyu shamba ikalaaniwa juu yake.
Na saa iwe mikono yako haitakuwa inaweza kuishika na inabariki, itakuwa inalaani. Tokeni kwangu, tokeni haraka haraka.
Wamefukuzwa na imeisha, tuwapigie makofi. Yeyote alileta kiti achukue kiti yake. Adamu na Eve walitenda, Adamu na Eve walitenda, tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula, tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. Adamu na Eve walitenda, Adamu na Eve walitenda, tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula, tunda lile walilokatazwa na Mungu Adamu na Eve walitenda, Adamu na Eve walitenda, tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula, tunda lile walilokatazwa na Mungu wali. Oh, Adamu na Eve walitenda, oh, Adamu na Eve walitenda, tunda lile walilokatazwa na Mungu wali, tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. Turudi kwa maandiko sasa ili tuweze kuenda kwa Samuel. Ninaongea obstacle ikiwa disobedient ama refusal to obey, kana kwaga kuathĩka. Aje sasa, hao watu wawili walipewa mamlaka, waliwekwa mahali handu hega. Na ningependa sasa ulete kioo kwako, tuachane na hiyo mambo ya Adam na Eve alienda, ni sisi tuko, uangalie mahali uliwekwa. Ndiũĩ kana kwĩ mũndũ wanaigua handũ hega ma njaragĩriai arĩa mũndũ anaigua na bandu bau ndĩ mwige wega we kanjigĩtwo wega ndĩ mwĩkaru wega hivyo. Sijui kama kunaye kati yetu. Ninanenea hao wenye wamewekwa na Jehova, labda ni mzazi alitumika, labda ni rafiki alitumika, whoever, ama ni pesa. Najua kuna nguvu za pesa za kuweka mtu akae vizuri. Mahali ulipositioniwa na Jehova, where you are established by God, na hakika unafurahia, si kwamba shetani anafurahia. Ningependa tujue hivyo. Wewe unafurahia, lakini shetani hafurahii, na anajua weaknesses zako. Ikiwa ni mke na bwana wamewekwa mahali na wanafurahia, shetani anajua ni nani ninaweza kukamata akiwa wa kwanza. Maana katikati ya watu wawili anajua ni nani wiki, nuri kumuhuthu ni nani.
Na wakati uliwekwa pale, hakika ulikuwa na imani, hapa ni kwangu, nitaendelea vizuri, ngusoma nginye nginya. Unaoko na maono. Maana imani huja kwa kusikia. Walisikia ikaraga igũkũ mũkũrĩmage na mũkarĩaga with a lot of freedom. Lakini kulikuwa na lakini. Ningependa ujue hata kwenye umewekwa na Jehova kuna lakini. Kuna boundaries. Kuna some boundaries. Kuna some, ili uweze kumaintain mahali Jehova amekuweka. Jehova lazima amekuwekea nini? Boundaries. Kama mimi Jehova aliniita kaniambia ameniita na atakuwa pamoja na mimi nikidumisha righteousness. Kwa hivyo righteousness kwangu ni boundary. Righteousness kwangu hapa nikihudumu kanisani, nikiwa mchungaji ni boundaries zenye nimewekewa na Jehova, masheria zenye ama instructions ni kukaa na righteousness. Na ndukecirie ati Saitani ndoĩ na tikande takoragwo ati na magerio ma gũtũma nyume kuo. Ninakuwa nayo na anakuja na anajua anaweza kutumia nani, labda atumie Ruben, atumie Mase, Miriam, mama baba yake, ama nyinyi, ama marafiki, ama mtu kutoka nje, lakini anatumia mwenye ako karibu. Jina la Yesu lipewe sifa. Wale ambao tuko na watoto wenye wako karibu sana, hao wanaweza kutumiwa. Ikiwa mko karibu sana na mke wako, labda mke anaweza kutumiwa ama mume kutumiwa, maana shetani anajua ni nani weak, na anajua ya kwamba hapo umepewa na Jehova. Kwa hivyo anakuja kupindua, kukuonyesha ya kwamba haustahili, kujaribu kukutoa pale. Kwa hivyo anakuja na mambo yake ya kukanusha kenye Jehova alikuambia. Tunaona hawa wawili wakitufunza siku ya leo, tujue kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kufanya nini? Na kuharibu. Hiyo ndiyo kazi yake. Agikia kindu gitariho. Anaiba kenye anaona. Ukiona ukijaribiwa sana sana, kuna kenye shetani ana nikimenyererwei. Nikimenyererwei. Kiuhetwo ni Jehova kimenyerere. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukipewa kazi kama hii kwa hapa, itunze. Si kwamba shetani anjui, anajua na anajua anaweza kupitia nani. Nasema kitunzwe. Kazi yoyote ile sio lazima iwe hapa kanisani, hata elsewhere. Anajua anaweza kupitia kwa nani ili akufikie. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo hao waliagizwa na Jehova ya kwamba wamepewa shamba, kazi kubwa yenye walipewa ni kulinda na kulima. Kulinda na kulima. Walikuwa na jukumu kulinda na kulima. Na tena wakule matunda yote, lakini kunayo iko katikati. Hiyo wasiiguse ama kuikula. Naye shetani akajua atapitia kwa yenye wameambiwa wasifanye. Kwa hivyo kenye tunaambiwa tusifanye kila wakati, shetani anakuja analeta, ana twist tu kidogo. Ana twist kidogo. Ukaigua agĩkũria atĩrĩrĩ, nilikuwa nimeandika somewhere. Ũkũthiĩ kanitha ĩyo ya family. Mama ni mama Dorothy ndiroria. Ũtinda gũthiĩte kanitha ĩyo ya family nyina wa Dorothy. Kanitha igĩrĩ ya mami Kĩmaine na Kathigiriri. Kanitha nyingĩ nene ina andũ. Ũkũthiĩ kanitha yete andũ. Umewahi enda kwa matatu ukaigua mundu mwenyewe njuu ako na kitu kinamuhubiria na huku chairman ukaigua auga atĩ ni ndĩgũtonya ngari ĩte andũ. Mimi nimeanza na hapa ili tuelewe. Unaenda hiyo kanisa ya familia, na nilikuwa ninajiuliza, na tujiulize wewe, ujiulize Kate. Kwani kanisa inastahili kutoka wapi? Kwani mama Nyawe kanisa inastahili kutoka wapi? Hata ikiwa ni mwanaume ako na familia, kwani familia yangu inastahili kuenda wapi? Ukuthi kanitha iyo ya family. Ninyi ndoro thioro gwa kuria mikemani riu. Naongea na yeye. Kuna mambo yenye unajua kuna imani yetu. Kila mtu anakuwa Kuna kile ameamini. Shetani anamenyelea hiyo. Anjaribu kutwist tu kidogo. Ugatindaga wikirite manguo maraihu makena. Maguo magukinyite guku gutakiria. Horu urabikire. Horu urabikire. Ndingire weo. Hiyo ni mambo ya kutustiwa tu kidogo kidogo. Utakuwa unafanya hiki na shetani anajua unajua, lakini ana twist. Akorwo wi muhuthu na uko gwika atia uko give in. Uge na niguo eh? Na niguo si tuliona hapa. Na ni kweli eh? Na ni kweli eh? Sasa hiyo inasema na ni kweli, umeanza ati kufikiria. Unatoa yenye unaamini. Shetani anaingia, anakukamata. Naye Mungu mwenye alikupe anakuja anakwambia toka. Hiyo ndio the bad resort. Agakwingata haria akuigire. Na ni kwina andu aingi muno muno maingatitwo. Wengi sana wamefukuzwa kwa sababu ya disobedience. Walikubali. Shetani anakuja na njia gani? Nasema ya kwamba anaangalia kama kuna mwanya. Kama kuna mwanya, so anaingilia pale. Na nilikuwa najiuliza Ruben, kwa nini alitafuta Adam, Eve, lakini si Adam? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Kwa nini hakupitia kwa Adam? Na siku ya leo ningependa tuwe macho, tuambie kuona akina Eve na nyoka. Labda wewe ni Eve, rafiki yako ni nyoka. Ukiona mwenye ana twist kidogo kia kenye umeamini, ugutura wi muthingu nginya ri, ai rimwe mundu niendaga kurekarekia. Siku moja wakati nilianza kuhubiri, mtu mmoja aliniambia hivyo kwetu Mururi. Utinde twiyumitie bau kwiyumia kwiyumia kwiyumia. Ngimwira hiyo ni yako. Uoni wahubiri siku hizi wameshanuka. Yeah. Kamwambia hiyo ni ya Shetani amejua ati Saitani nioe kiria wĩ nakĩo. Thank you. Muthenya mwerũ ũcio twetereire Jesu agĩcoka, wete kĩhoto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Caitani nĩoĩ kĩrĩa wĩ nakĩo ngoro-inĩ yaku nĩ ũhonokio. Ndũkanerigwo na werigwo ĩndĩ aigai nĩũkarĩra. Muthenya mwerũ ũcio twetereire Jesu agĩcoka no thamaki, wete kĩhoto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Shetani anajua uko na nini kwa moyo wako. So nyoka naye anakuja kuto na ana twist tu na maneno, anakuja na maneno. Wengine ni simu, tuendelee Ruben, wengine ni Facebook, wengine ni twende WhatsApp, wengine ni vita, wengine ni kwani kama takoragwa aitia kwenda gwitu Adamu na maivu ni mwaingi ava kai mutakoragwa andu aya. Shinda ni ukimpe attention. Mwathani atuteithie tumenye njimo ciake, tutige kumube ate eni. Angekuja kwa Eve, Eve si anaona ni nyoka na anajua hakika Jehova alituambia tusikule matunda. Eve angemwambia sitaki kujua mambo yako. Ule si Saitani angeathire. Hata akitumia njia gani amwambie sitaki. Siku moja nilikuwa ninaenda Thika, tukaketi karibu na mtu. Jehova akaniambia huyu ni diviner in my spirit. Na alikuwa mwanaume. Jehova akaniambia, tulikuwa tumeketi tu hapa kwa hapa. Akaniambia huyu ni diviner. Wakati tuliendelea akaanza kuniambia na ndiraigua ngirwo we ndungata. Kamwambia wewe sitaki mambo yako. Ni ndungata ni nini? Kwanza nilijifanya sijui hiyo ni nini. Ndungata ni nini? Mimi sijui hiyo ni nini. Nduleke ngwira no, kaa na message yako. Na ikaisha hapo, ikaishia hapo. Shida yenye tuko nayo ni gwitike. Eni nyoka. Nyoka ila akiona kila tu nakio. Shetani anaona maono yetu.
Shetani anaona mahali tumewekwa, anataka kutuondoa. Jina la Yesu lipewe sifa. Usimpe attention tena. Akona ndurenda kudisobey, akona ndurenda kwingatwo. Na ndagathikiririo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni wewe utamjua. Naomba Jehova atupe neema ya kujua shetani akija. Either ni rafiki yako unajua huyu ni shetani, ni muthuri wako no ni saita, ni mutumia wako no ni saita, lakini itakaa na yeye areta kiundu gia kundutaruta ngamwira no. Jina la Yesu lipewe sifa mpaka anje upande wangu. Jina la Yesu lipewe sifa. Tikurakara, tikumuruma. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunafunzwa na wao siku ya leo, na tunajua wengi wetu aria mekuo muthenya umuthi aingi aitu tuhana Eve. Tumekubali kusikia sauti ya shetani na hata tumekufanya kulingana na venye anatuambia. Naye Mwenyezi Mungu akiwa juu mbinguni akitutembelea, maana kuna wakati anatutembelea kuona kana no tunyitĩtie ũhonokio, no tũroharia tutigire, tungali pale, tungali pale Jehova alituweka, tungali pale, tungali tunashikilia kenye Jehova alitupe. Kila mara anatutembelea, hata wale wanatutembelea, Jehova anakaa akitutembelea. Naomba akikutembelea wewe, juu sio lazima akutembelee ukiwa hapa kanisani. Akukute tayari Bwana kinja, nikiwa gizani, nikiwa peke yangu, anikute tayari, natengeneza maisha yangu na Bwana. Maisha yangu unatengeneza, naomba tusimame. Maisha yangu na Bwana, esa maisha yangu. Ni ndĩrenda mũndũ ahoere, nĩ gatoro ndĩrenda gatoro. Natengeneza maisha yangu na Bwana. Maisha yangu ili Bwana kinja anikute tayari nikiwa njiani, nikiwa nimelala, nikiwa kanisani, oh, na wewe nana jitahidi wingie, nana jitahidi, oh, ili Bwana kinja anikute, oh, ili Bwana kinja, oh, nikiwa sokoni, oh, kwa biashara, oh, nikiwa peke yangu nikute anatengeneza maisha yangu na Bwana. Oh, oh, ili Bwana kinja anikute, ili Bwana kinja. Tuketi, tuketi. Anataka tukute mahali pale pale. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo sauti zitakuwa ni nyingi, zitakunja ngoma ndukono kithiogu na kirububu ati kinyenje, ati kinyenje kibia. No, ni mtu. Kambi ekaria. Shetani mwenyewe ataingia ndani ya mu. Ni ithuĩ Ngai egũtũteithia kũmũkũrana. Jina la Yesu lipewe sifa. Ona guti gutinda ukibicana nake ni gwikira mbondari. Ndukamu entertain. Jina la Yesu lipewe sifa. Tondu ni aramenya kiria wina, ni aramenya haria wigitwo, hau niho arenda gukuruta.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunasoma nini juu ya hawa wawili, hii familia? Kwamba tusikubali shetani aingie kwetu, usimruhusu, uweke boundary, maana ikiwa hutafanya hivyo basi utajikuta umefanya against the will of God, na ndio disobedient. Niguo kuremera Ngai riu. Waremera Ngai, matokeo yake mabaya ni kukutoa mahali alikuweka. Kumbe kuna wengi aya ona kwina wa guku riu turi mati kwao mati baria Ngai amaigire. Na hata labda hapa the sitting there venye tuko kuna mtu amekaa mahali pa mwingine. Wacha nione kama kunaye alitolewa, labda alikuwa naibisa hapa mbele, mtu fulani akawa shetani akamtoa. Sijui kama kunaye. Sijui kama kunaye alitolewa hapa. Sijui kama kunaye alitoka kwake, maana alikubali kusikia jirani. Muthuri ucio waku kandiramunyitire kumunyita. Ona ti umwe nduke, ona to umwe na mnaenda. Huyo mwanako mimi mwenyewe nilimuona hivi. Angalia message, angalia, na huyo ni shetani sasa. Hata soma message uone. Hi sweetie. Ana bla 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 na huko. Ana kumbuka anatumia the weak. The weak. Ai, Adamu hawezi wakaguzwa na mtu. No mabotirwo ni ucume nake. Adamu wenye watu wenye tuko nao, tafadhali chunga mwenye mko karibu naye. Hiyo Eve achungwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha tuende further, tusome further. Na tulisikia kabla sijatoka pale, tujue shetani alikuja kuiba, kuharibu na kufanya nini? Na no nginya ukorwo kwi andu maiyitwo guku, kuiwo, kuiwo, kuiwo biũ, kiwira gikaiwo biũ ni caitani. Kiko gikathira na gikathira biũ. Riri fulani ukona mundu uyu aroneka, huyu si ule nilikuwa ninaona, utukufu imeenda na imeenda. Sijui kama kunaye hata gift. Unajua gift zinaenda. Unajua gift zinaenda. Taru agindo ga ugetikira ati mundu akwiragia bandu wikuina. No way. Najua kuna hivu anangojea agi sasa. Anamwambia usikii sauti yako wewe unjui kuimba. Sauti yako kwani uisikii? Naye munene anaimba mpaka hata huwezi ukakaa karibu na yeye. Chunga kutolewa. Nyoka anatumia watu. Na ikiwa kuna mtu amewatumia hapa, nasema hapa ni kwenu. Waenda kutonjoini hakuna shida, waenda kutonjoini hakuna shi. Ni space ikire nene ona tukire turakinya guku. Wacha kung'ang'ana na hao wawili tafadhali. Jina la Yesu lipewe sifa. Afadhali hao wanaonekana, wanakuja saa 3:30. Jina la Yesu lipewe sifa. Wewe ambao unasikia sauti, ujue wewe ni shetani. Si ni kweli? Ona venye Ronda anacheka. Si ni kweli? Sauti ni anaona sauti lakini anakuja saa ngapi? Kaba tukinagia uguo kiundutho kiundutho nake magakinya thaa 3:30. Jina kuna siku itakuja iwe hivi. Mathio na mbere na gwikara bau endeni. Jina la Yesu lipewe sifa. Kulikuwa na bibi mwenye tunajua saini pia on the disobedient o kwaga kwathika. Bibi mwenye tunajua hii ni familia ingine nayo. Na ukiona Jehova akitufunza mambo ya familia sana, Kate, chukua hii microphone tuhubiri na wewe. Ukiona Jehova akiripiti mambo ya familia ni kumaanisha aje?
Hilo jambo litatendeka.
Ama familia
Itashikwa na hayo mambo.
Familia sikushikwa ti kindu gigoka we. Familia okwigwa ni Makena nginya Makena ni agutethia nawe ni ndui.
Siko na hayo mambo.
Kora tunyirwo kana.
Hapana.
Ukiona hivyo kwi mundu nyitite gia Kate sawa. Ukiona tukirudia sasa niko kwa familia ya pili. Familia ya pili nayo ilikuwa ni Esther 1. Hii ninapitia nasikia nikinenewa, niliambiwa enda uambie hii ni mambo yenye tunajua. Esther 1, Esteri, ibuku ria Esteri imwe. Na hii inaongea juu ya familia.
Huyu naye ni mfalme. Sitaki tuingilie mambo ya ufalme ya wale wamefika pale. Huyu naye ni mfalme na alikuwa very rich. Akai Esther 1. Siku moja akatengeneza party. Na alitengeneza party na kiwango, that is levels. Level ya mwisho wakati alimaliza akasema, wakati alikunywa pombe akasema, na niitue bibi yangu, maana she was very beautiful. Mutumia ari muthaka, atumia ari atha? Yes. Mutumia akirwa njite na nijitirwe. Sasa akatumana niitue bibi yangu nimuonyeshe venye yeye ni mrembo na tena akunje na nguo za kiufalme. Bibi hakuenda. Bibi nake maringo, bibi maringo. Bibi hakuenda. Alisema nani? Ninde wopusi. Mundu anyua njobi ciake bau gutinda akinjita. Anyua macobi make. Ni anjitaga riria atanyuite. Riu ndukuigua riu buria mutumia uyu Eve buria araria. Sasa naye akakatana, akakatana. Alikuwa na pate yake juu sasa walikuwa kwa opposition. Tuchunge wale ambaye tuko na levels fulani. Akakatana, akakataa. Bwana akainsist na ikawa hivyo na akakataa. So ikatendeka nini? Ikaonekana no. Ni tondu tumite kwi muthamaki mutumia ngiambiria kurema nginya tu juniors tuothe akina Makena ni moka mareme. So kukithondekwa sheria, kukawa na sheria. Na sheria ilikuwa ni kwamba huyo hata naye afanywe nini? Ruben. Hata naye afanywe nini? Ruben alikuwa anafanya na mkono hivi, tokeni. Hata naye kwa ufalme toka. Kwa sababu alidisobey, ni tondu ni aremire. Na nikio Esther tuthomaga ũhoro wake. Labda kuna mtu hapa ameambiwa toka, nondu disobedient na Esther riu niwe wiku kana uramwigua thimoni. Eko thimoni. Wewe Vasiti, Vasiti wenye yako. Hapa ninanenea hii hapa section hii iko hapa hapa hivi. Vasiti. Vasiti wenye wako. Ananisikia Vasiti hapa. Vasiti mwenye yako tafadhali. Athiona mbere na kwathikira muthuri wa wacha hiyo ni ndimikire vinya na rwimbo, niweke nguvu na wimbo, na ninaimba hapa kila wakati, kila wakati. Ni mwaka wa irathimo tondu ndĩrona kwĩ andu marahoera. Tuende kwa Samueli, tuende kwa Samueli. Ruben, najua kwenye tutaanza ni mwaka wa irathimo. Atumia nao nĩ marerwo mathikĩre athuri ao, athuri nao mamendage iko ciao irũgame. Unajua nimeimba na Kikuyu, nimeimba na Kikuyu wote, hata the husband na wife wako pale. Husband ni kufanya nini? Kai. Ona kiu mutere riu tugagicokera ringi riu ungigua kirathi gitaregua kiu, iyo ni lesson to be repeated. Atumia nao ndukambũrĩre nĩ kĩrĩa kĩmabĩngire weũ, ndũgatuĩke caitani Ruben. Atumia nao nĩ marerwo mathikĩre athuri ao, athuri nao mamendage ihiko ciao irũgame. Vasiti na nani? Na mfalme. Na ninajua wako katikati yetu. Ati matingirika, matingirwa. Pana, muthuri angenjira ki? Ndio aranjira. Kuna kitu anajua? After all ninajua 1 2 3. Hacio ni atumia akina Vasiti wanjue no meherio. Aiga tutarauga amen. Ni maandiko unaileta kwako na ninjue kwi mundu wikarite thi eberirio. Jina la Yesu lipewe sifa. Hiyo ni pati ya wanawake, wanaume nao wanaambiwa wape. Eni itwaranaga ũguo. Ti ati mũkabinyĩrĩria atumia mwenuka mwĩri wathĩka no pati yaku gũtirĩ. Kwĩna pati yaguo nawe. Pia hata jukumu yako iko ya mwanamke ni kunyenyekea na kutii. Naye ya mwanaume ni kumpe.
Niona nigetha agie na gikoro gia kwathika. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tuko pale tunafunzwa na Vashti siku ya leo. Hata naye Vashti sasa yenye ni mbaya zaidi. Imagine Vashti alikuwa anasema huku ni kwangu. Ute mundu kando takuwa. Sasa ni imani, imani. Imani. Si wakati aliolewa aliambiwa ni kwake. Imani unja na kusikia na kusikia neno la Mungu likihubiriwa. Unja na kusikia. Adamu na Eve walikuwa wamesikia kutoka kwa Mungu na wakaamini huku ni kwetu, matunda hii ni yetu, kazi yetu ni kulinda. Wewe wacha shetani aingie. Ya Vashti naye alikuwa ameolewa, labda akaolewa na mburi and the rest na zile zingine zote za kiufalme, na akasema sasa leo ni ndaki. Siku moja yake ikafika, disobedient peke yake ikamwambia wote uma ndongeruta yange ya abururi uyu uguo. Akaambiwa atoke, Esteri akapatikana. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo kuna wengi sana wamepewa na Jehova, wamewekwa mahali na Jehova, juu ya disobedient wameondolewa. Kwa Jehova gutikuwa na vacant, no. Twicire no kumuberia, no way. Ukitoka mara hiyo mwingine anaingia. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata huyu anatoka, mwingine aingie kwa haraka tafadhali. Huyu ametoka, mwingine kwa haraka. Ruben. Nduthiange tuweke practical. Thank you Marion. Uendelee hivyo hivyo. Thank you. Umeona venye kumeenda? Ni kutoka mwingine. Thank you. Iko mara hiyo tu wewe ukichoka mwingine anasima. Inakuwa hivyo. Katika tuone ruwa aria meberetwe. Si tumeona hii dakika hii tu. Tumeona. Katutararirwe katuyeberie kana ĩ. Nituona? Ĩni na no kwa kanoga. Si ni kweli? Ĩni ona ũngĩnoga, wigĩtwo handũ ũnoge no kwehe. Jehova tupe neema. Jehova tupe neema. Jehova tupe neema. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Neno linatuambia katika First Samuel. First Samuel, hiyo nitaongea juu ni saa 7. Ni saa 7 tunaijua ya First Samuel 10, 13, 15. Wacha niongee mambo ya 15. 15 inaongea mambo ya Saul. Yote ni ya Saul. Saulo no muthamaki. Sisi tumeingia katika level ya ufalme. Rĩu nĩ kututhiĩte rĩu. Hata mafuta itakuwa ni hiyo. Saul naye ndiye huyu alichaguliwa akiwa mdogo, alimwagiwa mafuta na Samueli kuhani. Tunajua hadithi yake, nimeshinda hapa kurepeat every now and then. Na siku moja hata yeye akatumwa na Jehova. Samueli ndiye alitumika, werwo ũthiĩ ũkanine Amaleki. Na ni kumaliza wote. Hao walikuwa maadui. Jehova alikuwa anataka kurevenge, uende umalize kila kitu. Wakati walifika pale, wenye walikuwa vitani, jeshi pamoja na Saul, Saul mwenyewe alipakisha wafalme, na hao watu wengine wote wakapakisha ndurume iria noru. Kuna kile walipakisha na ikawa hivyo. Na Jehova aliwaambia mkienda mumalize. Instruction was ndio nine kumira kumira fio kunina fio. Wakaenda pale wakatamani. Na ujue tamaa nayo, mimi naona tamaa, tuliambia mama ya macho sight. Tamaa nayo inafanya mtu tamaa kwiriria. Hata ukienda kwa 10 Commandment utasikia ndukerirerie indo cia. So wakatamani, waliambiwa wamemaliza na wao wakatamani, tukiona hapana, tutengenina ng'ondu ici. We. Ng'ondu na ndũrũme tuthi nacio na thamaki. Ikawa hivyo. So wakati Samueli alikuja, wakadhani kwamba wamemaliza kazi na tayari they have disobeyed. Samueli akaanza kuona kama wamemaliza kazi. Saul akamraki akimwambia, nakwambia Mungu asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Kazi yenye tulipewa na Jehova tumemaliza. Akamwambia, Na ni nini hiyo ninasikia kwa masikio yangu? Nasikia sauti ya kondoo na mbuzi kwa masikio yangu. Akamwambia ni watu. Ni watu. Andu aya twathire nao kũrũa nao nĩo waliona ya kwamba tuje nazo, maana zinapendeza, ni nono, tutoe dhabihu. Samueli akamwambia, mmefanya kinyume na mapenzi ya Jehova. Kwa hivyo ufalme Tena maundu haya ni makwehererio kwehererio. Kitu kenye ulikuwa umepewa na Jehova kiondolewe tu na disobedient. Jehova tusaidie. Naomba Jehova tusaidie. Jehova tuteithie. Tutigatuike aremi. Uheo kindu ni Jehova, Jehova akuhe uguo. Mwathani ni akuhe. Agakwira atiriri, Mwathani ni andathimite. Akandathima na ngiri igana riri. 10,000 kuruta ni cinda. Ukona hapana. Kandute cigana. Riu nginya 10 nginya 5 ikehe. Ugagikorwo thiini wa ngurubu ya magana. Na nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũranyita ũrathakania na magana gũkũ. Kana si wanyita igeka atia? Ĩndĩ disobedient. Mwathani endaga haria tu position. Haria waigwo uhamenyerere. Jina la Yesu lipewe sifa. Tumepewa wokovu na Jehova na uko ndani yetu, na kwa hivyo tujui tu twarega kumenyerera ũhonokio, twetikiria muno migambo, twetikiria twa compromise itaenda, lakini tutaachwa tukiwa nini? Watu wa kuchekelewa. Hebu angalia Adamu na Eve wakaanza kulima, andu matarimaga makiambiria kuhacũ riu nginya nguo tutingikagira ĩ ati fashion ĩno na mawiru, ona wiru gutingiri nuonire kitenge na ndwina gitenge rucio ukathii ukagura na kokobire kana no kwa taru kwi mundu wikirite nguo ya gukoba guku. Ni ndeto cia Adamu na Eve. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuangalie yote na tuambie Jehova atusaidie. Kwanza kenye tunaomba, na ni maombi yangu, maana tunaomba tunaona ya kwamba disobedient ni obstacle, ni obstacle. Yatuika ni obstacle niki? Maana ukiambiwa you are positioned here, witikagia ni gwa kindu giki ni giakwa, ni yangu, na unaamini hivyo. So disobedient ikija unaondolewa, kwa hivyo inakuwa obstacle. Jehova tusaidie siku ya leo. Naomba tusimame. Linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesa sana ukiomba. Linda linda moyo wako, linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesa sana ukiomba. Linda linda moyo wako, linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesa sana ukiomba. Linda linda moyo wako. Wengine walinda urembo, wengine walinda biashara, lakini mtu wa Mungu, linda linda moyo wako, linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba. Linda linda moyo, linda linda moyo wako, kesha sana ukiomba. Linda linda moyo wako, kesha sana ukiomba. Oh, wengine walinda biashara, wengine walinda mashamba, wewe mtu wa Mungu, linda linda moyo wako. Ulindavyo, kesha sana ukiomba. Linda linda moyo, linda linda moyo wako. Oh, linda linda moyo wako. Kwa nini tunaambiwa tulinde moyo? Ukilinda moyo wako uwe umelindwa, hata sauti zikija utasema no. Utaweza kuweka boundary. Sauti zikija za shetani utaweza kuweka boundary, utasema no. Ni tondu kiu ki thiini ni kimenyerere. Linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba. Linda linda moyo wako. Oh, na ulindavyo, kesha sana ukiomba. Linda linda moyo. Wengine walinda chakula, wengine walinda utajiri. Wewe mtu wa Ukiomba, linda linda, linda linda moyo wako, ulindavyokesha sana ukiomba. Sasa tulete kioo kwetu, kila mmoja wetu jipeleka kioo kwako, jiite mkutano. Unajiita mkutano, thondeka kamucemanio. Tumesoma mambo ya disobedient kana kwaga kwathika kana kurema, na tukasikia kwamba ukikataa kutii kenye umepewa na Jehova kinaondolewa, ama unaondolewa mahali uliwekwa na Jehova. Najua wengi wetu hawako kwa position zao, hata kwa position, hata wale wako kwa masomo hawako kwa position zao. Kwina kundu maremire. Jina la Yesu lipewe sifa. Unajua hata ukiwa mhubiri ubackslide, hata ukirudi tena kwi bandu utagakinya tu ungerutwa, hakuna mchezo. Hata ikiwa utarudi kuna mahali hautafika. Na maana tuko wakati walipea twe mahinda ma, ninaomba tusikie na uko ndani ya kwamba ni sawa, nilikuwa hapa, nilikuwa hapa, nilikuwa hapa, nilikuwa hapa, na saa hii niko wapi? Nona ngikuruka riu ni ndekurukire. Naomba Jehova nisamehe, naomba Jehova nisamehe. Na korwo ni uramenya undu ucio wikire ugwete, usije kuniambia ugwete. Maana tunasikia kwa maandiko tukiambiwa in Proverbs 28. Proverbs 28 inatuambia nini? Ni kwa nini tunaambiwa tutubu? Kwa nini unaambiwa uiseme? Proverbs 28 inasema nini? Ninakupe jibu siku ya leo. Ndugekarage ukimenaga. Ndugekarage ukimena. 28:13 inasema nini? Inasema, he that covereth his sins shall not prosper, but whosoever confesseth and forsaketh them shall have mercy. Afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye asiungamaye na kusiacha. Kwina kubera na gutiga. Kubera na guti. Aingi aitu tuberaga no tutitigaga. Sawa, ni tuberaga no tutitiga. Kuna kuconfess, ukoimbura, ukera Mwathani ni ndaigua kweri, ni ndarĩire itu. Ni agi nthikagĩrĩria. Thank you agi. Ni ndarĩire itu ngĩikũrũka ngiuma mũgũnda wa Edeni, no nĩ mahinda maripe, koguo no njoke kuo, no njoke o kuo rĩngĩ kũu, no njoke kuo ngarimage kuo, ngakorwo na starehe kuo, ngakorwo na maundu mega, no njoke maundu-inĩ mega. Lakini ukipatiwa na hiyo fasi sasa, uachane na kenye kilikufanya uteremu, kuachana kabisa. Na tunaomba neema, tunaomba neema ni usaidizi kutoka wapi? Eni, labda ni hasira ilikuondoa ama bitterness ikituma kiundu ta kile kia Musa niguo kuria no ndugakinya nweyonera tindaga ukirota riu rota biũ wapi ukurota ciikare guku rĩera-inĩ. So nilikuwa naongea Kiswahili sawa. Basi ninasema tumepewa wakati wa kutubu tena, na ndio maana unasikia tukiambiwa ni wakati walipea. Sijui ni nani huyu anasikia na huko ndani, I need to be repaired. Riu ndaria kithungu riu ni kiandu anini. Sawa. Nani huyu anasikia na huko ndani riu nini ndirenda gucokerio, ndirenda gucokerio. Kwanza unaanza na kutubu kwa dakika chache, nitaomba briefly. Maana hiyo ni kazi yako, by the way. Hiyo ni kazi yako kuongea na Jehova. Ni nani kati yetu ni aregwa kwi kundu ekurukire tu ni undu wa kurema, disobedient. Na wakati huu amesikia sauti ya Mungu ya kwamba ni wakati walipia, atubu dhambi zake, utubu dhambi zako, uambie Jehova ulinena, ulifanya nini, akurejeshe tena. Nani katikati yetu ainue mkono wake juu? Uria wi gatagati gaitu ucio uraigua guo riu ainue mkono wake juu. Mfalme mkuu pamoja na watu wako, sisi sote wale wengi tumeinua mikono yetu juu, tumesikia sauti yako na tumesema ndio, tumesema ndio. Jehova, tumesema ndio kwa neno lako, na njia moja ama ile ingine turudi nyuma, Mungu wangu, na tukatolewa kwa position zetu. Hata mahali tulikuwa kwa wokovu hatuko wakati huu, hata kwa biashara zetu, hata kwa marriages zetu, Hata kiafya. Mfalme, tazama venye kenye tunakula sio kenye tulikuwa tunakula mbeleni. Hata pesa zenye tunapokea saa hizi zenye tulikuwa tunapokea pale mbeleni. Position zenye tuko saa hizi zenye tulikuwa pale. Kuna wakati ulikuwa umetuweka juu. Pride labda ikanja, hasira ikanja, tuka disobey in one way or the other. Tuomba Baba wa mbinguni utusamee, tusamee Mungu wangu, tena uturejeze kupitia kwa damu ya Kristo Yesu. Naomba utusafishe mara tena, na wale ambao walirudi nyuma, Mungu wangu, uwasamee na ukawarejezee wokovu tena, ukawarejezee gift tena, ukawarejezee wokovu tena, ukarejeze hiyo familia, rejeza hiyo kazi Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Jehova, tuomba neema yako ili Mungu wa Israeli tukaweze kudumisha kenye utatupe kutoka siku ya leo, kenye kiliibwa na shetani kwa sababu labda ya hasira, bitterness. Naomba Kristo ukakirejeshe, maana wewe ni Jehova. Tusaidie Baba, hii dhambi yenye tulitenda tusiirudie tena. Tuomba neema yako Yesu, tuomba neema yako, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo